Hapa kuzindua rasmi kampeni yetu ya Tokomeza Zero. Mwaka jana walikuwa na kampeni iliyoitwa Ondoa Zero. Na kampeni ya Ondoa Zero ilifanikiwa kupunguza zero kutoka 0 455 kwa kidato cha 4 mpaka 259, ikiwa ni karibia 50%. Na form 6 kukuwa hakuna zero kabisa. Lakini mwaka huu na sisi kuendeleza moto ule ule, kwa sababu mimi nilivyoapishwa na kuteuliwa kuja kutumikia wilaya ya Kisarawe, nilisema sijaja kutengua torati, nimekuja kuitimilisha. Hivyo kuweka grisi zaidi kwenye zile mashine zetu ziweze kurun vizuri zaidi. Kwa hivyo sisi tukasema mwaka huu tunataka kutokomeza zero zote ndani ya wilaya ya Kisarawe, ili iweze kuongeza ufaulu wa wanafunzi na kuondoa idadi za zero katika mitihani ya kidato cha 4 na cha 6 ndani ya wilaya ya Kisarawe. Hawa vijana sasa hivi lazima fikra zao zianze kubadilika, kwamba wanasoma hapa lakini wasifikirie Tanzania tu, wafikirie wanaweza vipi kuiwakilisha Tanzania kimataifa. Sisi tungependa kuona uvumbuzi mkubwa unatoka Kisarawe. Kwa maana tukisema changamoto ya maji kwamba tumevumbua kitu ambacho kitatokomeza sijui tatizo hili, hiyo iwe ya kwanza aina yake itoke Tanzania, wilaya ya Kisarawe. Kwenye spirits zao lazima kuwe kuna awakening, na wao watambue kwamba there's something so great in them that they can bring out to the world. Jiografia ya Kisarawe kidogo ina changamoto. Maeneo yako scattered, barabara bado tunaendelea katika mchanganuo wa kuziboresha. Kwa hiyo watoto wetu hawa wanapata changamoto kutembea umbali mrefu kufikia maeneo yao ya kusoma, kufikia maeneo yao ya shule. Kwa hiyo tunaamini kabisa kukiwa kuna hostel, wakikaa pale watapata muda mwingi zaidi wa kusoma na wa kushiriki katika masuala ambayo yanasaidia elimu yao. Lakini ukiachana na hilo, mabinti, hata kwa mabinti zetu tukiwa na hostel basi tunawasaidia kuepuka vishawishi. Tumekuwa na cases nyingi sana za hawa wenzetu, na wao tumeshakaa nao mabodaboda wakipandisha watoto wa kike haya lifti, tunakupeleka shule humo humo, wanaingiza na wao ajenda zao. Lakini sisi mabodaboda tumekaa nao, tumewaambia hapana, nyinyi lazima sasa ndio nyinyi mtusaidie kuwa mabalozi wa elimu. Na wao watakuwa na siku yao wataongelea masuala ya elimu, kwa sababu tumegundua wao wanachangia sana katika kupotosha watoto wetu wa kike. Kwa hiyo tunaamini tukiwa na hizi hostel tutasaidia sana kuwahifadhi watoto wetu, vijana wetu, na hasa watoto wetu wa kike wakapata mazingira mazuri zaidi, wakasoma, na hapo tukapata rais, tukapata daktari na kadhalika.
Kwa majina naitwa Steven L. Joseph Lusinde, ni mwanafunzi wa shule hii ya Chanzige Secondary na ni form 4. Kwanza kabisa tunashukuru mkuu wa wilaya kututembelea mahali hapa, lakini zaidi pia tunashukuru kwa hiki ambacho amekianzisha cha kutokomeza zero katika wilaya yetu. Jambo hili mimi naliongelea kwamba ni zuri kwa sisi wanafunzi kwa sababu litatusaidia mbeleni na litawasaidia hata wadogo zetu ambao wanakuja pia. Katika hili nilikuwa naomba wadau mbalimbali ambao wamewaomba mkuu wa wilaya wazidi kumpa support katika hili ili alifanikishe sawa sawa, na sisi pia kama wanafunzi tunamwahidi ya kwamba tutasimama sawa sawa, tutajisomea kama tulivyojisomea. Wazazi walikuwa wanatusupport hapo nyuma, lakini pia tunaomba wadau watusupport katika hii miezi iliyobaki ili tuzidi kupata kile ambacho tunakikusudia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hiki ambacho amekianzisha mkuu wa wilaya.
Kwa majina naitwa Fatuma Saidi Mselemu, ni mwanafunzi kutoka Chanzige Sekondari. Mimi kama mwanafunzi wa Chanzige, sisi kama watoto wa kike tulipata changamoto kama ifuatavyo. Wakati kabla tujaja kambi, tupo nyumbani, changamoto tunazopata ni kwamba kwa mfano tukipanda pikipiki, mabodaboda wanatunani sana yani. Kwa mfano yani wanatutongoza. Kwa hiyo sasa hivi tupo kambi, yani hata sisi kutupata inakuwa vigumu. Kwa hiyo hili jambo zuri sana kuja kukaa hapa kambi, na pia namshukuru mheshimiwa wetu DC kwa kuja yani na sisi kutuunga mkono, na nyinyi pia waandishi wa habari kama hivi mnavyotuona. Kwa hiyo naomba mtusupport ili tufikie lengo. Sisi wito wa serikali naomba tu yani watusupport, na sisi pia tunahitaji kusoma, wataona tu mafanikio yetu. Sisi tunasema zero itaondoka kama wasema mheshimiwa DC, na pia wataona mafanikio yetu.